Kwamba sasa hivi chama kinachoongoza dola ni Chama cha Mapinduzi peke yake, na tunaongoza dola kuanzia ngazi ya kitongoji, kijiji mpaka nini, mpaka rais. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunazungumzia matatizo, masuala ya wananchi, isionekane kwamba sisi tunapingana na serikali. Tunasema ili serikali ichukue nini, hatua. Hatuungi mkono swala la watu kwenda kuchunga hifadhini, hatuungi mkono, lakini tunapinga swala la mwananchi kuuawa na kisha mwili wake kutokomea kusikojulikana. Sio desturi ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama vijana na kama Chama cha Mapinduzi tunapokuwa tunazungumza haya, serikali isiwe na hasira, hususan serikali ya wilaya ya Tarime na serikali ya mkoa wa Mara isiwe na hasira, ijue tu kwamba sisi pia ni sehemu ya nini, ya watu hao, kwa sababu wapo baadhi ya viongozi hapa hawatakuwepo kwenye uchaguzi ujao, wataondoka, watabadilishwa maeneo ya kazi, lakini sisi viongozi wa chama tutahitajika tena kufanya kila juhudi ili sisi ifanyeje, ishinde uchaguzi. Sasa tuweze kwenda kwenye uchaguzi wakati ndugu zetu wana kumbukumbu ya makovu kwamba serikali hii ilishindwa kutetea ndugu zetu waliokuwa wanauawa bila hatia kwenye nini, kwenye hifadhi. Serikali hii ilishindwa kusimamia maslahi hata mifugo yetu. Kwa hiyo sisi kama vijana na kama jumuiya ya vijana wilaya ya Tarime, kwa kweli tutaendelea kupaza sauti sana ili sheria ifuatwe. Ifuatwe kwenye kusomea sheria, lakini na wananchi pia wafuate nini? Wafuate sheria. Kwa sababu nchi yetu ni nchi ya sheria. Tunaongozwa kwa sheria na taratibu za nchi. Kwa hiyo hatuwezi tukakubali kuona wananchi wanavunja sheria, lakini pia hatuwezi tukakubali vyombo ambavyo vinasomea wananchi hivyo kuvunja nini? Kuvunja sheria. Kwa mahusiano, ukiangalia kwenye ilani ya uchaguzi hapa, hii ilani inasema kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi itaweka mazingira bora ya mahusiano mema kati ya hifadhi na nini na jamii. Sasa tuwezi kuwa na hifadhi ambayo badala ya kuona matunda yake kwa ujirani mwema tunakuwa na sehemu ambao watu wanauawa, wanapigwa marisasi ovyo ovyo, mwili wao watu wanatokomea nao pasipo sababu. Kwa kweli sisi hiyo kama vijana hatuwezi tukafanyeje? Hatuwezi tukakubali. Kwa hivyo serikali ifanye jitihada kubwa. Wale maaskari waliofanya kitendo kile wanafahamika, kwa sababu siku ya tukio kuna maaskari waliondoka na waliandikwa nini majina na nini, taratibu zipo, wachukuliwe nini hatua. Unaona? Lakini pia serikali pia ijitokeze hadharani iseme.
Tulipopata uhuru wako mle ndani Tanzania, akatoa ofa kwamba wapewe nini? Uraia. Kwa hiyo tukawa na changamoto za namna hiyo. Lakini ukija huku unakuta mama Mkenya, baba Mtanzania. Sasa swali hawa kisha anajiuliza swali kwamba hivi ninafuata uraia wa baba au wa mama? Kwa hiyo anakaa anasema, mimi kwa sababu babangu ni Mtanzania, ameridhika tu, anaendelea na maisha. Kumbe tunachoambiwa ni kwamba ukishagundua hoja kama hiyo unatakiwa ufanyeje? Ukane uraia mmoja wapo. Sasa mimi bwana ninafuata uraia wa baba, unakuwa Mtanzania, au mimi nafuata uraia wa mama, unakuwa Mkenya.
Wachache wao wapite kila sehemu, kwa sababu mwananchi kutoka labda kata ya Nyanungu kuja kufika Tarime mjini, labda mtu mwingine umri umeenda au hata kama ni vipi, ni mbali sana kwake yeye. Kwa hiyo angalau hawa wangewezeshwa waweze kufika kwenye kila eneo tu tunaona. Na sasa kipindi kile NIDA walidhaminiwa sio na nani, tulifika kila sehemu, lakini zipo sehemu ambazo hatukuweza kufika. So NIDA wamepewa uwezo labda wa uwezeshwaji, lakini hawakupewa usafiri wa kufika maeneo. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto ambazo zilijitokeza, lakini hili zoezi ni endelevu. Sawa jamani, kama ambavyo mtu anaweza kama miaka 70 leo akaenda kuomba cheti cha kuzaliwa na akapewa, ni hivyo hivyo kwenye NIDA, kwamba hata kama mwanzo hukupata, rudi pale, endelea kudai. Lakini kama una changamoto ya uraia, watu hawataki kuandika ukweli. Tumesema kama mzazi wako mmoja sio raia wa Tanzania, mwingine anaweza ni raia wa Tanzania, anakupa uraia.